Tutasoma kuhusu aljebra. Aljebra. Hapa tutatafuta kanuni. Find the rule. Hapa tunauliza kanuni. Alafu tumepatiwa pembejeo na pato. Input kwa Kiingereza, output kwa Kiingereza. A, B. Au tuseme hapa ni pembejeo, pato. Pato ni A. Hapa kanuni ni 5, 6, 7, 8, na hii ni 60, 72. Hapa tumepewa 5, hapa na 8. Nini gawa na, ukigawa nini hapa itakupa hii. Ni nini ukigawa hapa itakupa hii? Basi hapa nimeandika vibaya, inafaa 8 iko hapa. Nini ukigawa na hii itakupa hii? Hiyo ndo swali. Itakuwa ni kama unatafuta gawa na jibu fulani na nambari fulani itakupa 5. Kwa hivyo 40 gawa na tuseme nambari. Tuseme nambari gani? Tuseme nambari hiyo itakupa 5. Ni nambari gani hapa? Ni 8. Kwa hivyo utasema kanuni ni gawa na 8 na 8. Gawa na 8. Kwa hivyo itakuwa ni e gawa na 8 itakupa hii nambari. Hizi nambari zote zinalingana na hii. Unaweza sema zina, they're represented by, zinaonyeshwa na hii. Na hizi nambari zinaonyeshwa na hii. Tufanye, tuseme tumejua sasa. Kwa hivyo tutagawa 8 hapa tupate 4. Kwa hivyo pato hapa itakuwa ni hii. Kwa hivyo utaandika kama hii, utaandika kitu kama hii. Iko iwe hivi. Haya, hapa gawa na 8 itakuwa 6. Gawa na 8 7. Na hivyo. Haya, hapa kanuni ni nini? Nini inafanyisha hii nambari ifikie hii nambari? Itakuwa ni 5 zidisha na 12. Kwa hivyo hapa pia tumezidisha na 12. Kwa hivyo itakuwa ni zidisha na 12 itakupa hii zidisha. Au tunaweza sema pembejeo, lakini badala ya kuandika pembejeo zidisha na 12 itakupa pato, utaandika hivi. Kwa hivyo kanuni ni itakupa zidisha na 12 itakupa zidisha na 12 itakupa. Tunaambiwa kwa shamba fulani kuna mbuzi. Tunaambiwa, acha niandike, kwa shamba fulani kuna mbuzi 6 kwa kila ng'ombe wawili. Tunauliza kutakuwa na ng'ombe wangapi Kutakuwa na ng'ombe wangapi kama mbuzi wako 12, 18. Hapa tutaandika mbuzi, ng'ombe. Tumeambiwa kwa shamba fulani kuna mbuzi 6 kwa kila ng'ombe wawili. Kwa hivyo hii ndio ya kwanza kuandika. Mbuzi 6 kwa kila ng'ombe wawili. Hapa tunaambiwa mbuzi wako hii, hii, hii na hii. Kwa hivyo naandika hizi. Haya. Hii imefanyika nini ili iwe hii? Pembejeo imefanyika nini ili iwe pato? Imegawanywa na 3. Kwa hivyo kanuni gawa na 3. Kwa hivyo itakuwa gawa na 3 itakupa hii. Haya, hii utaiweka hapa. Gawa na 3 itakuwa 4. Weka 4. Hii weka hapa. Gawa na 3 itakuwa 6. Weka hapa. Hii weka hapa. Gawa na 3 itakuwa 8. Weka. Hii weka hapa. Gawa na 3 itakuwa 10. Hii weka hapa. Gawa na 3 itakuwa 12. Kwa hivyo tumepata hii na vitu kadhaa. Andika mlinganyo. Andika mlinganyo inayoonyesha idadi kwa hii jedwali. Mkate mmoja itakuliwa na wanafunzi 4. Kutakuwa na wanauliza wametupa kila darasa, kila darasa madarasa zilipata mikate 9 darasa la 4, 10 darasa la 5, 11 darasa la 6. Aya, utaandikaje? Hapa unaweza andika, tutaandika mkate wanafunzi, au tunaweza andika wanafunzi mkate. Tunaweza andika wanafunzi alafu mkate. Aya, hapa mkate ilikuwa 1, wanafunzi 4. Mkate mmoja inakuliwa na wanafunzi 4. Mkate 9, 10, 11, basi itakuwaje? Hapa ni hii gawa na 4 itakupa 1. Kwa hivyo hapa ni 4 utazidisha na nini ifikie iwe hii, ukigawa itakuwa hiyo. Acha niandike kitu kingine. Hapa ni pembejeo pato. Hii ilifikiaje iwe 1? Ilikuwa gawa na 4 ili iwe hiyo 1. Lakini badala ya kuandika 1 tutaandika hivi. Kwa hivyo ile kitu itafanyika ni tunajua hii ni 9. Hii gawa na itakuwa hii ya kwanza itakuwa iwe 9. Hii ingine iwe 10. Iwe 11. Kwa hivyo itakuwa ni nini hapa? Itakuwa ni 36, itakuwa ni 40, itakuwa 44. 36, 40, 44. Mmeelewa?
Na hiyo leseni imeishia hapo. Haya, asanteni.